Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kukiangalia kisa chetu kile pendwa, kisa chetu cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA. Na leo tupo katika sehemu ya 58. Leo tunaiangazia rasmi sehemu ya 58, lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 58, nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, ni kuombe sana tumia muda wako kusubscribe, kwa sababu kwenye channel hii kuna mambo mazuri na mazito sana ya kukufunza, kukuelimisha na kukupa raha vile vile. Utaburudika na utaelimika kupitia kwenye channel hii ya ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuwa hapa, bali kila siku utakuwa unapata vitu vizuri vyenye kufurahisha na kuelimisha katika maisha yako ya kidunia na katika maisha yako ya kiakhera. Kumbuka kisa hiki cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA hakipatikani popote katika chaneli yoyote isipokuwa chaneli hii tu ya ABALQAASIM Online TV, kwa sababu ni based on true story. Sehemu zingine zote utapata simulizi tu ambazo mtu kaamua kucreate wazo kakuletea, lakini hapa utapata kitu kitakachokufundisha na kukuelimisha. Kwa hivyo leo tunaendelea na kisa chetu cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA, na leo tupo katika sehemu ya 58. Lakini kabla hatujaendelea, nitumie fursa hii kukualika wewe ambaye kwamba uko Dar es Salaam, uko karibu na mkoa wa Dar es Salaam, fika pale kituoni kwetu Kipati, Mbagala Kipati, kwa ajili ya dua kubwa. Kila Jumapili na Jumatano tunafanya dua kubwa sana. Jumapili tunafanya dua ya kusachi maradhi ya watu mbalimbali, watu wenye maradhi tunasachi na kuwasaidia katika dua kuondoa maradhi yao, hasa yale maradhi ya kishetani na maradhi ya kiuchawi. Watu wamerogwa, wamefungika kwa muda mrefu. Siku ya Jumapili saa 2 kamili asubuhi Mbagala Kipati, unaweza ukafika pale, na siku ya Jumatano na Jumapili hii, namaanisha Jumapili ya kesho hapa, inshallah taala nitakuwepo kituoni kwa ajili ya kuongea na kuwasikiliza watu wenye matatizo mbalimbali na kuwasaidia na kufanya dua kubwa sana. Kwa mawasiliano waweza kupiga namba hizi 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, au waweza kupiga 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Waweza kupiga 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Ukafika pale kituoni kwetu Mbagala Kipati kwa ajili ya kupata dua na mambo mbalimbali yanayohusu kukuelimisha katika roho yako na dunia yako kwa ujumla. Baada ya kuyasema hayo, niwaalike wakazi wa Kenya, Nairobi na Mombasa siku ya Alhamisi hii inayokuja. Inshallah wakazi wa Kenya wajipange, tutakuweko hapo. Wanaotaka kutuona watufuate inbox kupitia namba 0711 78 13 28. Weka oda yako. Tunaonana na watu 50, tutakuwepo Kenya, Mombasa na Nairobi yake. Kwa hivyo weka oda yako, Mombasa taka siku 3, Nairobi taka siku 3 au 5. Tukimaliza hapo tutarudi kuendelea na majukumu yetu Tanzania. Kwa hivyo anayetaka kutuona tumia simu namba 0711 78 13 28 au 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10. Tutafute kwa namba hizo, weka oda yako kwamba mimi nataka kuonana na mashehe, basi tutafika hapo Kenya Mombasa siku ya Alhamisi inshallah, tutakuwepo hapo tuonane na wakazi wa Kenya. Kwa sasa na tusonge mbele na kisa chetu cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA, na leo tupo katika sehemu ya 58. Lakini kabla hatujaitazama sehemu ya 58 rasmi, kwanza tuangalie tulipoishia. Tuliishia pale ambapo Bwana Rashid ana sakata la kutaka kupendwa na jini. Siku hiyo alikuwa amekaa akamwona yule binti wa Kisomali kapita karibu yake. Manukato aliyokuwa anapita nayo siku hii yalikuwa ni ghali zaidi kuliko yale manukato aliyopita nayo siku ya kwanza. Bwana Rashid akasema, leo liwalo na liwe, nitazungumza naye tu, kitakachotokea na kitokee. Tuliishia hapo. Sasa nini kiliendelea? Hebu tuangalie sasa kitu gani kiliendelea. Siku iliyofuata kama kawaida, Rashidi alikwenda pale mahala akajiandaa kwa kuwasha udi, akiwa anasubiri kuona binti yule atatokea wapi. Muda mwingi aliutumia pale, lakini hakuona chochote. Badala yake alisikia harufu ya manukato ambayo si ya kawaida, ila akiangalia nyuma, akiangalia kushoto, hakuona chochote, hakuna dalili ya mtu, lakini harufu anayoisikia Akahisi kabisa kuwa hapa kuna mtu. Mara akawa anasikia harufu ya chakula kizuri sana, mfano wa biriani hivi, lakini hizo harufu zote utadhani yuko karibu nazo. Rashidi akawa anasikia maumivu ya kichwa kinamuuma sana, akajikuta anapoteza fahamu. Mara akaanza kujihisi usingizini. Alipopigwa na usingizi mzito sana, alipoamka akashangaa pale pale alipokuwepo, akaona kuna mahotpot ya chakula na harufu ni kama ile aliyokuwa anaisikia. Kulikuwa na biriani iliyotengenezwa vizuri na kachumbari nzuri na nyama nyingi sana za kutosha. Pembeni kulikuwa na juisi nyekundu sana. Akiangalia karibu yake akaona kuna karatasi imeandikwa ujumbe fulani hivi. Hakuweza kuuelewa maana iliandikwa Kiarabu. Rashidi alimpigia simu yule mzee wake aliyemshauri afanye vile, huku kijasho kikimtoka. Akamwambia, Mzee Juma, tafadhali nakuomba uje hapa uliponielekeza nikae niwashe udi. Kuna mtihani kidogo umetokea hapa. Naona kuna chakula mbele yangu na aliyeleta simuoni. Mzee Juma akamwambia, ngoja nakuja, nisubiri. Nisubiri hapo hapo. Mzee Juma alichukua baskeli yake, alipanda na kuja moja kwa moja mpaka pale alipo Rashid ili kuja kushuhudia alichoambiwa. Lakini alipofika pale, Rashidi akawa anamuonyesha ule mzee kile chakula. Cha ajabu ni kwamba alipomwambia chakula chenyewe ni hiki hapa, pale pale yale mahotpot yakapotea. Kwa hiyo mzee Rashid hakuyaona, mzee Juma hakuyaona, na hata Rashidi naye hakuyaona tena. Mzee akamwambia, umeamua kunitania sio? Rashidi akaapa kwa Mungu wake akamwambia, wallahi na kuwapia, haya masufuna mahotpot yalikuwa hapa na chakula kilikuwa hapa. Mzee Juma akamwambia kwamba wewe siku hizi naona umeamua kunitania. Wakati Rashidi anaendelea kutafuta ushahidi wa kumthibitishia kwamba mzee Juma alichokiona ni sahihi, mara ile karatasi iliyokuwa imeandikwa maneno kama ya Kiarabu hivi ilikuwa iko pale chini, yenyewe haikutoweka. Rashidi akamwambia, mzee, angalia uthibitisho huu hapa. Karatasi niliyokuambia imeandikwa maneno ni hii hapa. Mzee Juma alichukua ile karatasi akaweka mkononi mwake, akautazama asielewe chochote, maana kilichokuwa kimeandikwa pale sio Kiarabu sahihi, yani maneno ambayo hayaeleweki vizuri. Mzee Juma alijaribu kuitazama karatasi ile, lakini hakuelewa chochote, hakuweza kufahamu nini kimeandikwa. Akamwambia, subiri, hii karatasi nitampelekea mtu fulani hivi atusaidie kuitafsiri. Walitoka yeye na Rashid wakaenda kwa mwalimu mmoja hivi wa madrasa ili awatafsirie. Yule mwalimu akawaambia, hata mimi sijui, maana hiki sio Kiarabu nikijuacho, nadhani hiki ni Kikurdi hiki. Walizunguka kwa mashekhe na maustadhi wengi, lakini hawakupata kujua nini maana ya ile karatasi. Hapo Rashidi akasema, yupo ustadhi mmoja anaitwa ABALQAASIM, ngoja tumpelekee yeye, henda akatutafsiria tukafahamu. Lakini huyu jamaa anaishi Kigamboni, Dar es Salaam. Wakakubaliana kuwa siku itakayofuata wafunge safari kwenda Kigamboni kwa ABALQAASIM ili kupata tafsiri ya yale maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile karatasi. Mzee Juma akamwambia Rashid kuwa nipe mimi hii karatasi nilale nayo, pengine majibu yatakuja. Rashidi alikubali na kumwachia yule mzee ile karatasi na yeye kurudi nyumbani kwake. Ilikuwa ni jioni sana, inakaribia wakati wa magharibi hivi, maana walizunguka sana huku na kule kwa ajili ya kutafuta kusomewa ile karatasi hawakupata jawabu. Rashidi alipoingia ndani mwake alishangazwa sana na alichokiona. Alikuta chumba chake kimetandikwa vizuri sana, shuka zilizotandikwa kwenye kitanda chake hajawahi kuziona, maana hata shuka moja, hata shuka kama hilo hajawahi kuliona. Kisha akasikia manukato ya humo ndani. Sasa ndiyo balaa. Ajabu, akiangalia kwenye kitanda akakuta kuna boksa, yani nguo ya ndani ya mwanaume rangi nyekundu, na nguo ya ndani ya mwanamke rangi nyekundu pia. Kwa chini akiangalia kwa chini ya kitanda akayaona yale mahotpot yaliyopotea kule alikoyaona mwanzo alipokwenda kuchoma udi. Sasa ameyakuta mahotpot yale yako chumbani kwake pembezoni mwa kitanda, na ile karatasi yenye maandishi kama yale yaliyokuta kule na yenyewe kaikuta pale pale imekaa kwenye kitanda. Rashidi alichanganyikiwa sana, kiroho kilimdunda. Alichukua simu na kumpigia yule mzee Juma, Lakini ajabu, ile anapiga simu tu, simu yake ikaandika network busy. Kila akipiga mara inasema mteja unampigia anaongea na simu nyingine, mara simu haisemi kitu, kama inakata tu. Rashidi alishangaa sana, akasema subiri, ngoja nimpigie dada. Kumbuka kwenye ile nyumba dada yake alikuja ili kukaa naye wakiamini Rashid ni mgonjwa. Alipompigia dada yake simu iliita, akapokea, akamuuliza uko wapi dada? Dada yake akamwambia nipo chumbani kwangu huku. Rashidi akamwambia njoo mara moja ndani kwangu. Dada yake alipoingia ndani akamkuta Rashid kachoka, amekaa tu chini. Lakini huyu dada pia aliona kile kilichoko pale, alishangaa sana. Aliona mahotpot ya chakula, kitanda kimetandikwa vizuri, pananukia vizuri. Dada alishangaa sana, akasema ha, kaka, ina maana ushapata mwanamke mwingine anayekuhudumia hivi? Rashidi akasema ndio sababu ya kukuita huku nijue, je, ni wewe umeyafanya haya au la? Dadake akasema aka, mimi naweza wapi mambo haya, mambo ya Kiarabu haya, manukato na maasumini sijafanyapo, siwezi kuyafanya haya. Labda wifi alikuja kakufanyia surprise kisha kaondoka. Rashidi akasema subiri, nitajua ukweli. Akachukua simu akampigia yule mwanamke wake aliondoka pale nyumbani. Alipopokea akamwambia, we mwanamke, leo umekuja nyumbani kwangu? Akajibu, nimesahau nini mie nije nyumba ya majini, nyumba ya wachawi? We si mjanja na wala sina mpango wa kuja hapo. Rashidi aliposikia vile akakata simu, kisha akamwambia dadake, nadhani umesikia kilichoongelewa, maana alikuwa ameweka loudspeaker. Rashidi akasema, nadhani umesikia mwenyewe dada. Dada yake akasema, sasa nimepata picha, kwa nini huyu mwanamke ameondoka hapa? Rashidi akamuuliza, ni kwa nini? Dada akasema, huyu itakuwa mwanga anakuroga. Kwa majibu yake nimepata picha, na hata yale maradhi uliyokuwa unaumwa nina hakika yeye ndiye kasababisha. Sasa ngoja nimwendee kwa mganga, hata nikoma, yeye ndiye anayekuharibia. Rashidi akamwambia, lakini dada, mimi sidhani kama yeye anahusika, we achana naye, mimi najua cha kufanya. Wakawa wanashindana na dadake. Dadake akamwambia, subiri, ninaye mtaalamu wangu atatupa jibu sasa hivi, ngoja tu uone. Akanyanyua simu akampigia mganga fulani hivi. Alipopokea yule mganga akamwambia, halo babu, shikamoo. Yule mganga akaitikia, marahaba mjukuu wangu. Kisha akamwambia, nakuomba babu uje hapa nyumbani kwangu kwa mdogo wangu, kuna tatizo, tafadhali uje ujionee mwenyewe, nakuomba sana, njoo faster. Yule babu akamwambia, nina kazi hapa mkononi. Dada akasema, acha kazi hiyo, njoo nitakulipa pesa utakayo, ila njoo kamili kamili, maana kuna mtu anataka kutuchezea hapa. Mganga akamuuliza, kwani kuna nini? Dada akamweleza kilichoonekana chumbani na simu aliyopigiwa yule mwanamke. Yule mganga akamwambia, huyo atakuwa jini ameingizwa humo ndani ili ammalize ndugu yako, nakuja sasa hivi kumaliza hiyo kazi. Mzee yule mganga akachukua baiskeli yake ili aelekee kule. Walipomaliza kuongea na simu, Rashidi akamwambia, dada, wewe una siku chache tu hapa kutoka Morogoro umekuja hapa, umeshaanza kujuana na waganga wa hapa? Dada yake akamwambia, mdogo wangu, mjini hapa bila ya kujuana na hawa watu hawa mambo yako hayawezi kwenda. Mimi nikifika kwenye mji, mtu wa kwanza kumtafuta mganga wa kienyeji, tena ganga hasa lile ganga shirikina ndo nalitaka mie, ili linaendesha mambo yangu. Tunaendesha mambo kwa mvuto tu hapa, tunafanya mambo yanakuwa mambo, bila kuroga mambo hayaendi. Rashidi akacheka na dada yake akacheka. Rashidi akamwambia, lakini dada ni hatari. Akasema, hakuna hatari bwana we, kuna watu wanaringia pesa zao, kuna watu wanaringia umaarufu wao, mimi naringia uchawi, tuna uganga, basi ndo nitakachokuwa naringia mie, sina kingine chochote. Yule mzee mganga akachukua baisikeli yake ili aelekee kule alikokuwa ameitwa. Ile anatoka tu, mara baisikeli yake kapata pancha, yaani upepo katoka kwenye mipira yote miwili. Akawapigia simu na kuwaeleza kinachotokea. Yule dada akasema, subiri hapo hapo, namtuma dereva wa bodaboda na kufuata. Dada aliamua kumpigia dereva wa bodaboda, akampa na namba za yule mzee mganga. Bodaboda alifika mpaka alipo yule mzee, akampakia. Walipotoka kidogo tu, cheni ya ile pikipiki ikakatika.
Hivyo hapakuwa na safari. Yule mganga alighairi. Wakati wao wameshughulishwa na simu, walipogeuka hawakuona tena lile shuka kwenye kitanda. Yaani Rashid na dada yake wakati wanashughulika kuongea na simu na yule mganga kwa sababu ameghairi, walipogeuka nyuma lile shuka hawakuliona tena kwenye kitanda, na yale mahotpot hayapo pia, imebaki ile karatasi tu. Dada mtu akasema, basi ni bora unipe hii karatasi, nitaenda mwenyewe kesho kwa huyu mzee nikamwonyeshe, atatusomea tu. Rashidi alimpa akiamini kuwa karatasi ya kwenda nayo kwa ABALQAASIM ipo kwa yule mzee babu yake ambaye ni mzee Juma, yule mzee wa mwanzo. Dada alitoka nje, Rashidi akapanda kitandani akalala, hali ya kuwa na wasiwasi mwingi sana. Alala hadi asubuhi bila ya kupata ishara yoyote, bila ya kuota ndoto yoyote. Mida kidogo alitoka kwenda kwa yule mzee. Asubuhi ilipofika alitoka kwenda kwa yule mzee ili achukue ile karatasi na kwenda kwa ABALQAASIM. Alipofika kwa mzee Juma akamwambia, babu, naomba ile karatasi. Mzee Juma alikuwa amehifadhi vizuri, akaichukua na kumkabidhi. Lakini ajabu, wakati anampa kwenye ile karatasi hakukuwa na maandishi yoyote, yaani imefutika, iko empty tu. Wote wakapigwa na bumbuazi, wakashangaa. Rashidi akaamua kumpigia dada yake ili amwekee ile karatasi. Akamwambia, dada, nakuomba hiyo karatasi usiipeleke popote, nakuja kuichukua, kuna mahala nataka kwenda nayo. Dada yake alipopokea ile simu akasikitika, akasikika akiwa analia. Anamuuliza, unalia nini dada? Rashid akamuuliza dadake, unalia nini? Dadake akamwambia, mdogo wangu majanga tu, majanga tu. Anamuuliza majanga nini? Akasema, nilipofika kwa huyu mganga hapa, babu yangu huyu, nimempa ile karatasi ili anisomee. Alipokuwa anaikunjua, tukaona mwangaza mkali umetoka kwenye ile karatasi. Mara nikamsikia mzee anapiga kelele, anasema macho yangu, macho yangu. Mpaka hivi tunavyoongea haoni kabisa. Watu wanafanya mpango wa kumpeleka hospitali pale CCBRT Msasani. Tuachane na huku, tuangalie kidogo kwa upande wa kina Ozi, maana hapa tayari ile karatasi kwa kujishaua kwao wamekwenda kumtia mzee wa watu upofu. Turudi tuangalie kwa kina Ozi kidogo. Artham aliitwa na kuhani mkuu wa Ozonia ili akachukue dawa maalumu kwa ajili ya kubatilisha uchawi, dawa ya ibtal. Artham alifika kwa kuhani mkuu akakabidhiwa ile dawa. Alipofika kwa akina Kindias, kabla ya kwenda kumpelekea ile dawa, ilibidi akaguliwe pale mlangoni, wakamuona ana kitu tofauti. Hivyo alipelekwa mpaka kwa Abdul Aswad kuhojiwa. Jinsi alivyojieleza Abdul Aswad akasema, hii dawa tuachie sisi ili tuichunguze kama ni sahihi au la. Abdul Aswad aliwapa majini maalum wa maabara kuichunguza ile dawa. Baada ya kuchunguzwa tu, katika wale majini, jini mmoja akawa anawasiliana na Ozi kule aliko. Ozi alikuwa na mtandao wake pale. Yule jini alipoona ile dawa imepelekwa pale na alipoona kwamba dawa hii anataka kupelekewa Malilo, yule jini akawasiliana na Ozi akamueleza kinachoendelea pale. Jini huyu ambaye alikuwa ipo karibu sana na Ozi binti Raz anaitwa Himmatu bintul Himma. Huyu ni katika majini hatari sana. Kazi yake nitakuja kukwambia, na kuna siku nitakuletea klipu maalum kukueleza Himmatu bintul Himma kazi anazozifanya na akimwingia mwanadamu anakuwa anafanya nini. Himmatu bintul Himma akawasiliana na Ozi na kumpa mkanda mzima kwamba Artham amekamatwa na dawa na inasemekana dawa hiyo anatakiwa apewe Malilo, hatujui dawa hiyo inakotoka. Ozi akamwambia itakuwa hiyo ni dawa ya kumfanya Malilo ajielewe. Akamwambia Himmatu bintul Himma, na kuomba ufanye kazi yako, nitakulipa chochote kile, ibadilishe hiyo dawa. Himmatu bintul Himma akamwambia Ozi, usiwe na wasiwasi. Himma akaigeuza ile dawa, badala ya kuwa ni dawa yenye manufaa, kwanza akaharibu nguvu zake halisi, halafu akaibadilisha kuifanya kuwa ni dawa sumu. Na huyu jini Himmatu bintul Himma, moja katika kazi yake ndo hiyo, huwa anafanya kazi ya kubadilisha dawa, kuzitoa katika hali ya kufanya kazi nzuri na kuzifanya kufanya kazi mbaya au kuharibu nguvu. Ukisikia leo kuna mtu kachukua dawa alafu dawa imeharibiwa, basi wanaoharibu dawa ni hawa majini yanaitwa Himmatu Bintul Himma. Nitakwambia mbele ya safari, ukitaka dawa zako ukipewa zisiharibike, unatakiwa ufanye nini ili Himma asiziguse. Nitakwambia unatakiwa ufanye nini. Himmatu Bintul Himma akazibadilisha zile dawa, akazifanya kuwa ni dawa zenye sumu, yani zikigusa katika mwili wa Malilo zinaweza zikamuharibu, na ile nguvu ya ibotal kubatilisha ikawa ameiondosha kabisa. Hivyo Himmatu Bintul Himma alichukua ile dawa akawa anaipeleka kwa kina Abdul Aswad ili kuthibitisha majibu ya ule uchunguzi waliofanya katika dawa ile. Wakati anakwenda nayo akamkabidhi Abdul Aswad. Abdul Aswad akaipeleka kwa Kindias, lakini kilichoshangaza yule mwanamama Himmatu Bintul Himma akamwambia Kindias pamoja na Abdul Aswad kwamba dawa hii ni sumu, ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kummaliza mtu. Hatujui ni nani anataka kumalizwa, lakini dawa tumegundua katika vipimo vyake hii dawa ina sumu. Kindias na Abdul Aswad walikasirika sana, wakasema tunataka haraka atafutwe Artham aletwe hapa tumuhoji, na akishindwa kutoa majibu tunayoyataka Artham tutamfukuza ama tutamhukumia kuuawa, kwa sababu na yeye alitaka kuua. Ikabidi Artham akaletwa kwa ajili ya kuhojiwa. Nini kiliendelea baada ya hapo? Usitoke ndugu mpenzi mfuatiliaji katika chaneli yako hii, bakia hapo hapo, nitakuendelezea kisa hichi ili ujue kitu gani kiliendelea. Lakini kabla hatujakuendelezea, nikualike wewe ambaye bado hujawahi kufika kituoni kwetu hata siku moja, fika hapo ABALQAASIM Dua Center. Kituo kipo Mbagala Kipati. Ukifika pale Kipati utauliza tu ABALQAASIM Dua Center iko wapi, au utauliza White House iko wapi kwa Mangaya, utaletwa. Na tunafanya dua kubwa Jumapili na Jumatano. Jumapili tunafanya dua kusachi maradhi mbalimbali na dua zinaanza saa 2 kamili. Lakini Jumatano tunafanya dua ya riski, kumwomba Mwenyezi Mungu afungue milango ya riski pamoja na kuwarehemu wazazi wetu. Dua zote hizi mbili zinafanyika bure kabisa, ni wewe kuhudhuria pale tu. Na Jumapili hii insha Allahu Taala timu nzima ya ABALQAASIM pamoja na ABALQAASIM mwenyewe atakuwepo kituoni kwa ajili ya kukuletea ladha mbalimbali katika dua na kukusaidia katika yale mambo ambayo yamejizongazonga sana. Kwa hivyo jitahidi ufike siku ya Jumapili. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuambia wale ambao kwamba bado hawajachukua dawa zao. Tunayo dawa hapa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Dawa hii kama mtu amekula siri, ameota na kula vitu usingizini, kuna mtu asikii ladha katika tendo la ndoa, kuna mtu akienda mara moja amemaliza, kuna mtu anapata maumivu makali anapoingia katika ada, kuna mtu hajapata ujauzito kwa muda mrefu, na siri za namna hiyo, mtu anasumbuliwa na kifua, mtu anasumbuliwa na vitu kama hivyo, basi ataitumia hii dawa ya Miti Saba Mujarrab. Kuna wengine wamefanyiwa dua wakaondolewa mashetani na majini na uchawi, lakini haukutoka nje, umefia ndani ya miili yao, unawasababishia matatizo mengine. Basi Miti Saba Mujarrab itaenda kuondoa shida hizo. Watoto wako unataka wapate ufahamu wa kutosha, Miti Saba Mujarrab kwa uwezo wa Allah inafanya kazi hiyo. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inatumika sana kwa kuondoa nuksi na kufutafuta chare katika miili yetu na kukuimarisha, kukung'arisha mwili wako. Leo kuna watu wamekuwa hawana mvuto, kila wanachozungumza hakieleweki, imekuwa watu hawapendezi. Basi unapoitumia Annabatil Munawwara itakung'arisha uso wako na mwili wako kwa ujumla. Kuna dawa inaitwa Khaizaran. Khaizaran ni dawa ya miti maalum ambayo dawa hii utaitumia kwa ajili ya kuchoma katika nyumba yako. Sasa kuna shida kwenye nyumba yako, utachoma pale ndani ya nyumba yako au kwenye duka lako au sehemu yoyote unafanya biashara, chuma ulete na vitu kama hivyo, hawatoweza kugusa. Dawa hizi zinapatikana kwa shilingi 20,000 kila moja, maanake tatu ni 60,000. Unapokuwa Kenya na sehemu zingine utatumiwa, lakini wakazi wa Kenya msiwe na wasiwasi. Jumaa ngapi? Alhamis tutakuwepo Kenya. Kwa hivyo anayetaka dawa hizi, anayetaka kuona na sisi aweke oda kabisa, atume message yake kwa njia ya WhatsApp tuwasiliane, ama piga simu tuwasiliane. Tunakuja siku ya Alhamisi, tutawaambia tutafikia wapi ili muweze kufika kuchukua dawa zenu na kuonana. Na wakazi wa Kenya jiandaeni, tunakuja kufanya na Alwiqaya katika nchi yenu ya Kenya. Kwa hivyo mjiandae sana. Dawa hizi anazotaka basi atapiga simu namba hizi hapa ambazo unaziona hapa, 0713 20 50 10, 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au utapiga 0711 78 13 28. Na sasa na tusonge mbele.
Naam, tukiwa tunaendelea, kwanza tujikumbushe pale tulipokuwa tumeweka nukta. Ni pale ambapo Abdul Aswad aliwapa majini maalum wa maabara kuichunguza ile dawa. Baada ya kuchunguzwa, ikaonekana dawa ile ina tatizo. Ila katika wale majini ambaye amepeleka taarifa kwamba dawa ina tatizo, alikuweko jini anaitwa Himmatu Bintul Himma, ambaye yeye ndiye aliyepeleka ripoti ya kwamba dawa ile iko na matatizo, na alipata baraka kutoka kwa Ozi binti Raz afanye hivyo. Sasa Abdul Aswad pamoja na Kindias wakatoa amri Artham aletwe ahojiwe, na akishindwa hoja afukuzwe au auawe. Sasa nini kiliendelea? Tusonge mbele. Artham aliitwa na kuhojiwa. Walialikwa baadhi ya majini kutoka kanda tofauti tofauti ili washuhudie anavyohojiwa, na mambo yalikuwa hivi. Abdul Aswad akasema, alifungua kikao kwa kuwaarifu kilichowakusanya pale. Kisha Abdul Aswad akasema tena, muda huu tunampa nafasi Artham aeleze kwa nini anataka kuharibu sifa himaya yetu. Atakapokuwa amedhurika yeyote ambaye tunamhifadhi huku, manake ni kuharibu sifa himaya yetu. Kwa hivyo kanda mbalimbali za kijini hazitokubali. Artham, tueleze kwa nini uliamua kuleta dawa feki ili kumuumiza Malilo. Artham akasema, kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi ya kuhojiwa. Ukweli ni kwamba mimi sihusiki kabisa na ishu hii. Yupo ambaye nadhani ameyafanya haya kwa lengo lake mwenyewe. Kindiasi alikuwa mkali sana, akasema, hatujawahi kupata matatizo kama haya kwenye himaya yetu. Ni lazima upate adhabu kali sana kwa hili, hatuwezi kuvumilia upuuzi huu. Hivyo basi, kwa kuwa wewe ndiye uliyeleta dawa hii, ni muhimu tukakushughulikia wewe mwenyewe ili iwe onyo kwa wengine. Artham akasema, sawa, lakini naomba niwaonyeshe nani aliyehusika na mpango huu. Abdul Aswad akasema, uwanja ni wako, tuonyeshe kabla hatujachukua hatua. Artham akasema, namuomba Himmatu Bintul Himma asogee hapa. Ndiyo yule jini ambaye ana urafiki wa karibu na Ozi, anayehusika kule maabara. Hawa ndio majini hatari kama nilivyokuambia, ambao kazi yao ni kuchanganya madawa. Alipofika Artham akamwambia, naomba useme ulichokifanya kabla sijatoa ushahidi. Himmatu Bintul Himma akasema, sijawahi kufanya tatizo lolote wala sijui mpango wowote, labda wewe uniambie kitu gani nimefanya. Artham akasema, naomba kiganja chako cha mkono. Aliponyoosha, Artham akaukamata akawaambia, najua nyie hapa takriban wote munajua michezo ikichezwa na majini. Wapo wenye uwezo wa kusoma aidha ni machoni au kwenye viganja vya mikono. Mchezo wote unaochezwa na majini unasomeka machoni au kwenye viganja vya mkono. Hivyo basi, nataka kusoma kitu kwenye kiganja chako, ewe Himmatu Bintul Himma. Himmatu Bintul Himma alipokunjua viganja vyake, Artham alivitazama, akatemea mate, kisha akasema, waonyeshe wakubwa. Alipowaonyesha, ikaonekana picha kamili tokea Himmatu Bintul Himma anawasiliana na Ozi mpaka anaibadilisha ile dawa mpaka anaipeleka na kutoa maelezo ya uongo kwa Abdul Aswad. Majini walikuwa hoi. Artham akasema, huyo ndio mbaya wenu, na bado Ozi anaonekana ana mtandao wake unafanya kazi huku. Kama hamtajali, nipeni kazi ya kubomoa bomoa mtandao wa Ozi wote, kwa sababu kila msaliti na mnafiki wa hapa mimi namfahamu. Huu ni mpango uliopangwa na Ozi. Anawaambia kwa taarifa tu, nilipoambiwa dawa hii inakwenda kuangaliwa, sikuwa mjinga, nilifahamu kwamba kuna kitu kitaendelea. Hivyo haraka nilimfuatilia Himmatu Bintul Himma bila yeye mwenyewe kujua, na ndio maana nimeweza kumrekodi na kuchukua kila kitu. Kindiasi na Abdul Aswad, nachowaambia ni kwamba hapa kuna mtandao wa Ozi utawavuruga sana. Ozi sio mjinga wala msimdhanie ni mpuuzi. Naomba mchukue uangalizi kusambaratisha mtandao wake. Kindiasi na Abdul Aswad wakakasirika sana, wakatoa amri Ozi atafutwe popote alipo, aletwe pale kwa mahojiano. Barua ikatumwa kwenda kwa Ozi, na alipoipokea alifurahi sana kupata wito. Aliamini kuwa mpango wake umeenda vyema, na hivyo alijua anakwenda kukabidhiwa Malilo na kupewa msamaha, na akiamini kuwa Artham atafukuzwa au atahukumiwa kunyongwa, akiamini kuwa ule mpango wake umefaulu. Akajua na Artham sasa atafukuzwa kama alivyofukuzwa yeye. Ozi alikwenda kwa bashasha na shangwe nyingi. Alipofika pale akakuta majini baadhi wamekusanyika, akaanza kusomewa kesi zake. Na hapo Kindias aliamuru Ozi apelekwe gerezani kwa uchunguzi zaidi, huku akiwasiliana na himaya nyingine kuwajulisha jambo hilo, hasa kule Ozonia, maana Ozi ni binti malkia wa Ozonia. Hivyo kumtia maroni kirahisi rahisi tu bila taarifa kungeweza kuleta sintofahamu au tunaita sui tafahumi. Barua ilitumwa kwa kuhani mkuu wa Ozonia dhidi ya maamuzi yale, na ikaamuriwa kuhani mkuu wa Ozonia ndio awe mkuu wa himaya kwa muda huo, na hukumu ya Ozi ikithibitika kuwa amekosea, basi itakuwa ni kuuawa au kufungwa maisha gerezani na kuwa mtumishi mdogo kama watumishi wengine wa kijini wanavyotumikia. Hatimaye Ozi sasa yuko gerezani. Tuachane na huku, turudi kwa bwana Ahdali. Ahdali alikuwa amekaa akiwa anajaribu kudiskasi mawili matatu kuhusiana na Shukairia. Mara bwana Rashidi alimpigia simu Abalqasim na kumsimulia mkasa wote uliomkuta. Abalqasim akamwambia, tukutane kwa yule mzee wetu Ahdali tupate ufafanuzi juu ya hilo, maana walikuwa na ahadi wakutane kwa Abalqasim, lakini kwa sababu yaliyotokea ikabidi Rashid ampigie simu Abalqasim amweleze mkasa wote. Abalqasim akamwambia, tukutane kwa mzee Ahdali tupate ufafanuzi juu ya hilo. Rashidi akasema, ila mimi naona haya sana kwenda kwa mzee Ahdali kwa sababu mzee yule alinionya nisiyafuatilie mambo haya, lakini nilikuwa mkaidi na nilimuona kama vile mzee huyu hanitakii mema, hivyo naona aibu kusogea karibu yake. Abalqasim akamwambia, yule mzee hana tabu hata kidogo, subiri nitaongea naye tu, la msingi tukutane kule. Muda si mrefu Abalqasim na Rashidi walikutana kwa bwana Ahdali na kumwambia aliyojiri. Sheikh Ahdali akamwambia, bwana Rashid, unatafuta balaa ambalo utajutia. Mbona nyie wanadamu mnatafuta matatizo kiasi hiki? Huu urafiki wa majini mnaupendea nini? Yuko wapi huyo babu aliyekushauri uende kule? Rashidi akamwambia, hakai mbali na hapa tulipo. Ahdali akamwambia, mpigie simu aje. Rashidi alimpigia simu yule mzee Juma na hatimaye alikuja haraka. Bwana Ahdali akamuuliza, hivi ni kwa nini ulimshauri huyu kijana kuyafanya yale? Mzee Juma alileta jeuri kidogo, akawa anajiumauma, lakini baadaye akajikuta anasema ukweli. Akamwambia, ukweli ni kwamba nilihisi huyu atakuwa na majini wazuri, kwa hiyo nilikuwa nafanya mpango ili yule jini aje kwangu. Ahdali akamwambia, aje kwako ili iweje? Mzee Juma akasema, niweze kumtumia kwenye shughuli zangu. Ahdali akasema, nyoosha kiganja chako cha mkono. Yule mzee aliponyoosha, ajabu, yale maandishi yaliyokuwa yamefutika kwenye ile karatasi yakajitokeza tena, lakini kwenye mkono wa bwana mzee Juma. Bwana Ahdali akayasoma kisha akatabasamu. Kila mtu aliyaona yale maandishi kwenye kiganja cha yule babu. Rashidi akamuuliza, wameandikaje mzee? Ahdali akasema, yameandikwa hivi: karibu mpenzi wangu Rashidi. Wote wakacheka. Abalqasim likamtoka neno akasema, Masha Allah. Ahdali akamuuliza, Masha Allah hiyo vipi? Abalqasim akasema, kishapendwa huyo. Ahdali akamwambia, unakumbuka UKIPENDWA na jini jiandae na mitihani. Abalqasim akasema, na kwa nini huyu mzee hakuweza kuyasoma yale maneno? Ahdali akamwambia, ukweli ni kwamba sio kila mmoja ataweza kuwasiliana na majini. Hiki ni kipaji, lakini pia ni taaluma maalum. Rashidi akasema, mzee samahani, je, nini nifanye ili kuepukana na hali hii? Maana sasa nimeshaanza kuwa muoga. Ahdali akamwambia, inabidi ufanyiwe dua na kuna madawa makali makali uyatumie ili asije akakuvaa tena. Rashidi akasema, je, unaweza kunielekeza ni aina gani ya dua ninayotakiwa kuisoma ili nimpatie ndugu yangu mmoja ambaye yeye kapita madrasa kidogo, kama ni dua tu ana uwezo wa kunisaidia. Ahdali akacheka akatabasamu, kisha akamwambia, katika kitu ambacho wengi mnafeli na mnakosea Ni pale ambapo mnapokwenda kwa matabibu na kutaka wawaelekeze namna ya kujisaidia wenyewe. Kwanza mujue hii ni fani kama fani nyingine. Hivyo basi, kama wewe ni mtaalamu kama wewe si mtaalamu huwezi kumsaidia wala kujisaidia mwenyewe. Sio kila mtu ataweza tu. Mfano mdogo tu. Yani Ahadali sasa akaanza kutoa somo kama kawaida yake. Akasema mfano mdogo tu ni kwamba inawezekana vipi ukawa na mgonjwa nyumbani kwako anaumwa, baada ya ukaamua kumpigia simu daktari na kumweleza mgonjwa wako anavyoumwa. Inawezekanaje sasa daktari akakwambia chukua bomba la sindano, halafu chukua dawa fulani, kisha mpige sindano kutwa mara mbili? Utaweza kumpiga sindano kama wewe huna elimu ya udaktari au unesi? Utaweza kumpiga sindano kweli? Rashidi akasema hapana, hutaweza. Akasema je, ikiwa kuna mgonjwa anahitaji kufanyiwa operation, daktari akakwambia mgonjwa wako anahitaji kufanyiwa operation, sasa chukua kisu, mkasi na viwembe nikuelekeze namna ya kufanya operation. Je, utaweza bila ya kuwa na taaluma? Rashidi akasema haiwezekani. Akamwambia basi na kazi hizi hivyo hivyo, umeme unapozimika nyumbani kwako au unapokuwa umeharibikiwa na kitu chochote, gari au kitu kingine, utaweza kutengeneza wewe kama hajaja fundi mwenye kipaji chake? Wakasema haiwezekani. Adal akamwambia basi ni sawa na kazi hii, inahitajika kuwa na taaluma, lakini uwe na kabuli kutoka kwa Allah mwenyewe. Akikuruhusu kuwa na nguvu za kuwatendesha nguvu viumbe wengine, basi hapo ndo utafanikiwa. Abalqasim akasema je, kwa mfano mtu akitaka kuwa tabibu mwenye kabuli na karama afanyeje? Adal akamwambia wapo ambao Allah mwenyewe anawapa tu kwa kusaidia, kwa ajili ya kusaidia watu wengine, lakini kuna watu wengine hutafuta. Na ndio maana Allah Mtume akasema katika hadithi, inna lillahi ibadan idha aradu arada, kwamba Mungu anao waja hao wakitaka na yeye Mungu kataka hilo hilo. Hawa huwa wanapata kujua mambo mengi kwenye ndoto na tunaita ilham. Lakini wapo watu ambao wanazitafuta karama na kabuli kwa kufanya ibada sana na kusaidia viumbe wa Allah. Maana atakayewasaidia viumbe wa Mwenyezi Mungu, Mungu atamsaidia na yeye kwa kumpa karama na uwezo mkubwa wa utambuzi mambo mbalimbali. Lakini wengine hukaa riadha siku kadhaa mpaka Mungu atakavyokupokelea. Rashidi akasema, mimi nimeelewa sasa, kwa hiyo mimi nifanyeje? Adel akamwambia, nakushauri mwambie huyu Abalqasim akusaidie kwa visomo hivyo. Rashidi akasema, kwani yeye anajua? Adel akamwambia, umesahau nani aliyekuagua kipindi kile unaumwa? Rashidi akasema, nimeelewa, basi naomba Sheikh Abalqasim unisaidie. Abalqasim akamwambia, haina shida, kesho tuwasiliane insha Allah, nitakusaidia. Rashidi na yule mzee Juma waliondoka. Baada ya kufika kwake Rashid alikuwa na mawazo mengi sana kuhusu mambo yanayoendelea. Usiku alipolala akaota ndoto hii. Akaota kuwa amekuja msichana mrembo, anamuita na kumwambia Rashid, Rashid. Rashid alipostuka kutoka usingizini akajikuta kama aliyepigwa na bumbuazi. Akajiona anafungua mlango lakini hayuko tena usingizini, amesimama kweli. Akaenda kufungua mlango kweli na akatoka nje na mlango akaufunga mwenyewe. Alipotoka nje akakuta kuna gari nzuri sana nyeusi kama VX hivi, na ndani kuna watu wamevaa suti. Alikuwa kama anawafahamu wale watu. Ndiyo, ni wale walompa lifti siku ile ambapo aliota ndoto kuwa ameachwa na gari. Akaja yule mwanamke akamwambia, kaka yangu anakuja kunifata, akapakia katika ile gari. Gari aliyoiona ni ile ile na watu waliowaona ni wale wale. Akaingia ndani ya ile gari akajikuta amepelekwa sehemu fulani ambayo haifahamu, ila kuna mbuyu mkubwa sana. Kisha akaambiwa shuka. Aliposhuka akaambiwa ingia hapa. Akaona ule mbuyu unapasuka na akaingia ndani. Aliona kuna wakawaka na kuna watu wengi wanapita huku na kule, ila wale watu hawaelewi, hawajui wala hawaelewi vizuri. Mara akaja mlinzi mmoja akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Rashid. Akaambiwa bado hujaitwa huku, rudi huko huko. Mara akajiona yupo kule kule nje ule mbuyu. Akaja yule binti akamwambia, pole sana, sijatoa taarifa ndio maana, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nataka nikuonyeshe kitu hapa.
Rashidi akamuuliza kitu gani? Akampitisha nyuma yule mbuyu, akamwambia simama hapa. Aliposimama akamwambia sema unachokitaka. Rashidi akasema nataka hela. Pale pale ule mbuyu ukafunguka, zikadondoka pesa nyingi sana, viroba kwa viroba vya pesa, ni viroba zaidi ya 100 na vyote vimejaa pesa, vikadondoka pale chini. Rashidi kwa pupa akawa anataka kuchukua. Ghafla zikatoka noti fulani vichache zikamgusa mguuni mwake. Yule binti akamwambia chukua zilizokugusa, hizi nyingine achana nazo. Rashidi akazichukua akazifinyanga finyanga, akaondoka nazo. Kisha yule binti akamwambia tuondoke hapa. Wakapanda tena kwenye gari ile ile, akafika mpaka nyumbani kwake. Wakati anashuka, yule msichana akamwambia kama unataka niendelee kuwa rafiki yako nina masharti kidogo. Akamuuliza ni masharti gani? Akamwambia basi sharti langu ni kwamba usimwambie mtu yoyote kuhusu mimi, sitaki umshirikishe mtu yoyote kuhusu mambo yetu, usimshirikishe mtu yoyote tena kuhusu jambo hili, yaani hakuna wa kushauriana naye, ni mimi na wewe tu, usimwambie mtu yoyote kuhusiana na mimi, hapo utakuwa ni rafiki yangu mzuri. Narudia tena, usimwambie mtu yoyote kitu chochote. Rashidi akasema sawa, nimekuelewa. Mara akaona anafungua tena mlango wa ndani kwake, kisha anaingia ndani. Alipofika kitandani akajikuta ameamka kutoka usingizini akiwa amekaa kitako badala ya kuwa amelala. Yaani yeye alikuwa anahisi kama amelala, lakini hakulala, ila alipokuja kujikuta kama anakurupuka usingizini akajiona amekaa kwenye kitanda badala ya kuwa amelala. Alipojipapasa papasa mfukoni akahisi kama kumetunatuna. Alipotazama akaona ni pesa, akaanza kuzihesabu. Alipozihesabu pesa zile zilikuwa kama milioni 1 hivi. Akakumbuka kuwa asimwambie yoyote mchezo ule. Akiangalia saa ni kama saa 10 hivi alfajiri. Ilipofika asubuhi, alipoamka majira ya saa 5 hivi, simu yake ikawa inaita. Akiangalia ni ABALQAASIM alikuwa anampigia, kwa maana wana appointment yao ya kukutana ili amsaidie. Sasa leo simu inaita na kaambiwa kuanzia pale asimshirikishe mtu yoyote mambo yake. Nini kitaendelea? Turudi kwa kina Ozi kidogo. Ozi upo gerezani. Kindiasi akaamua kusambaza barua kwa kila himaya kuwajuza jambo lile na kuwaambia kila ambaye ana malalamiko kuhusu Ozi ajitokeze. Walikuja majini wengi sana, wanaompenda na wasiompenda. Kila mmoja alikuja na malalamiko yake. Wengine walikuwa wengi sana. Salamu zikafika mpaka kwa Maimuna Abanukhi kuwa Ozi yuko chini ya ulinzi. Maimuna Abanukhi alichukia sana kitendo cha Ozi kufungwa. Alituma ujumbe mkali sana kwa kina Kindiasi kuwa hawezi kukubaliana na kitendo hicho. Kindiasi alimuita na kuzungumza naye na kumwambia majanga yaliyotokea, akamwambia hata alichokifanya kuhusu ile barua. Ozi aliposikia kuwa Maimuna Abanukhi amechukia, akajua kuwa sasa amesikia ile habari, akili yake ikamwambia sasa amepata mtetezi. Maana Maimuna Abanukhi alikuwa amechukia kwa Ozi kuweza kufungwa. Kwa Ozi akawa turufu yake imebaki kwa Maimuna Abanukhi ndo aweze kumsaidia. Alisubiri ujio wake, lakini Maimuna Abanukhi aliposikia habari za Ozi alichoka, maana aliambiwa mpaka ile barua Ozi alivyoifanyia ufisadi. Alichoka sana kuhusiana na zile habari. Kisha Maimuna Abanukhi akasema, na mimi naunga mkono Ozi aadhibiwe. Hapo Ozi alipopata taarifa kwamba na Maimuna Abanukhi yuko pamoja na kina Kindiasi, Ozi akaona sasa amekwisha, hakuwa na la kufanya. Hukumu yake ikawa inasomwa na majaji wa himaya zote. Jaji aliyekuwa hataki kusoma hukumu ya Ozi ni yule jaji Zakuani ambaye anapatikana katika ulimwengu wa kina Mirikhi, ambao na wao wako na matatizo makubwa, wanapenda haya mambo sana ya kipuuzipuuzi. Hawakuunga mkono, karibu majeshi yote yalikubali. Ozi alichanganyikiwa sana. Ndipo siku moja wakati yumo ndani gerezani, akaomba aongee na mmoja kati ya walinzi wa pale gerezani. Akampa barua mlinzi mmoja, akamwambia, naomba barua hii imfikie Nahir, uipeleke katika ngome ya kina Nahir. Ozi alikuwa amemwandikia barua Nahir. Barua yenyewe ilikuwa inasomeka hivi: kwako Nahir, malkia mwema na ndugu yangu kipenzi, ni mimi mdogo wako Ozi, nipo kwenye mitihani, hivi karibuni nitauliwa, lakini ninachokwambia kuwa mimi niko na siri kubwa kuhusiana na Yusufu huyo uliye naye huko na yule aliyepotea. Kuna hatari inakuja kwenye himaya yako. Kama utaweza kunitoa hapa na kusababisha kwa namna yoyote nisiuawe, nisifungwe maisha, basi na mimi nitakukomboa kwa balaa hili linalotaka kukufika. Ila kama nikifa hapa, basi ujue na wewe utaadhirika na utapata tabu sana. Na kushauri, maamuzi yoyote utakayotoa jihusishe mwenyewe, usimuhusishe yoyote. Maamuzi ni yako. Kama unakuja kufanya mpango nitoke au la, nikitoka na mimi nakunusuru na nakupa siri zinazomhusu Yusuf. Hiyo ndiyo barua ilikuwa imefika kwa Nahiri. Nahiri alichanganyikiwa sana kwa barua ile, akajiuliza nifanye nini? Maana akaambiwa asimshirikishe mtu yoyote, maana asimwambie Maimuna Ababil, asimwambie kuhani mkuu, asimwambie mzee Kaisi, asimwambie yule Subiani, wala asimwambie jini yoyote. Nini atafanya? Nahir ameemewa, hajui cha kufanya. Lakini kitu gani kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, usikose kuendelea kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Lakini wewe ambao tayari umekwisha subscribe, nikupongeze kwa sababu umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV na kuahidi kwamba hutojutia katika lolote lile. Watu wanataka kuwasiliana na sisi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Wakazi wa Nairobi, Mombasa, tuwasiliane kuanzia Alhamis, tutakuwa hapo kwa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tuwasiliane, tutawaambia tuko wapi. Watu 50 tu ambao kwamba wanahitaji kutuona, tutaonana nao. Ni ziara fupi, mtusamee, tunapita tu, ni ziara fupi, lakini wanaohitaji dawa za miti saba, wanahitaji dawa za Khaizarani, wanahitaji dawa za Nabati Munawwara, basi wakazi wa Kenya jiandaeni, tutakuja nazo na mtazipata. Lakini tunakuja kufanya maandalizi ya alwiqaya, tutawaambia wiqaya itafanyika lini. Wakazi wa Zanzibar munisamee, hatutaweza kufanya wikaya katika mji wenu Muharram tulioitangaza kwa sababu tuna dharura ya safari ya Kenya, lakini wa Kenya tutafanya na wao alwikaya. Kwa sasa mimi niseme tuishie hapa. Niwashukuru sana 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 kwa kuweza kutusikiliza, lakini waambie dua zetu zile za live za kila Ijumaa bado zinaendelea. Kama hujapigiwa simu Ijumaa hii, utapigiwa simu Ijumaa ijayo. Ni shilingi 2000, tutakupigia simu, utakuwa live, utaitikia dua wewe mwenyewe. Lakini ukituma shilingi 2000 yako itakuwa inasaidia katika mambo ya vocha kwa ajili ya kukupigia, lakini pia itakuwa imekusaidia umetoa sadaka maalum. Utakamata chumvi yako ya mawe, utakamata na maji yako wakati tunaifanya hiyo dua. Tunafanya asubuhi ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 5:30, lakini pia tunakuja kuendelea tena kuanzia baada la asiri mpaka saa 4 za usiku. Hata kama tutakuwa tumesafiri, bado huduma hiyo itakuwa inaendelea kuwepo. Niwashukuru nyote kwa kutusikiliza, lakini kwa sasa tupate dua yetu kama ilivyokuwa kawaida yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika wasikilizaji wangu kama kuna yeyote ana haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika hawa wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV aliyekuwa anahitaji mtoto mjalie tofali, muondoshe majuto awe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiyekuwa na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiyekuwa na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina Walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake pake mwilini mwako, insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Tutakutana tena katika kisa kingine Jumamosi ijayo, lakini kesho Jumapili tutakuwepo kituoni kwa ajili ya kufanya dua kubwa sana. Wale wanahitaji dawa, basi kama kawaida unaweza ukaagizia dawa zako hapo. Tuwasiliane kwa namba hizi 0713205010, 0759205010, 0711781328. Ukitaka dawa utapiga namba hizo, utatumiwa popote ulipo katika mikoa iliyokuwa nje na Dar es Salaam, lakini utaongeza shilingi 10,000, maana dawa zote tatu ni 60,000, kwa utaongeza 10 itakuwa 70. Unataka dawa moja ni 20,000, utaongeza 10 itakuwa 30, na dawa itakufikia hapo ulipo. Kwa hapa niseme ila huna antahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.